Kazi aliyoitoa kwa sasa ama alitangaza kwa sasa na hasa kwa maafisa wa trafiki, basi anasema hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi ya hao ambao hawatafanya kazi yao kama walivyoratibiwa. Hebu tuachane na hayo. Lofty Matamba atakuwa anakuletea taarifa za kina baadaye mwendo wa saa 10 na vile vile saa 1. Tuelekee sasa Voi, kaunti ya Taita Taveta, ambapo mwanahabari Hezron Kimari anazungumza na wananchi wanaolalamikia kupanda kwa gharama ya maisha. Hezron.
Wakati mchakato mzima wa ripoti ya BBI unapoendelea, viongozi wengi na wananchi wamekuwa wakitoa hisia zao mbalimbali, lakini pia tumesema tunataka kuangazia gharama ya maisha, na hii leo tunazungumza na wananchi katika kaunti ya Taita Taveta watueleze, je, hali ya maisha iko vipi sasa? Je, gharama ya maisha iko sawa ama imepanda ama wanaweza kumudu shughuli zao za kila siku? Karibu.
Kwa jina langu naitwa Rose Mtinda. Kwa upande wa biashara, mimi nafanya biashara hapa sokoni. Biashara saa hii mali iko imesorota sana tena sana, biashara iko chini. Sasa hata kuja kazini tu ni kujikaza tu, mali hatuna mali ingine tunaweza sema tunaenda kufanyia biashara.
Naomba uangalie pale, labda kwa siku, labda wewe unapata faida kiasi gani?
Kwa siku siwezi danganya, manake saa ingine unakuja hakuna kazi, tunaenda nyumbani hivyo hivyo na kesho tunarudi hivyo hivyo. Kwa hivyo siwezi kukwambia ati kwa siku naenda na 500, uongo.
Kwa hivyo gharama ya maisha imepanda.
Imepanda sana, biashara saa iko chini.
Nini kimechangia unafikiria?
Si uchumi, nafikiri uchumi uko chini.
Na wanasiasa, mambo ya BBI
Mambo ya biashara ninio ya hii siasa nyingi nyingi, hii mambo ya BBI ndio inachangia mambo inasorota. Unajua tumezoea kudanganywa sana mambo ya siasa, tutafanyiwa, hatufanyiwi, tufanye hivi, hatufanyiwi. Sasa unaona sasa hata tukiambiwa ni zuri siwezi changia, manake huwa tunadanganywa hivyo. Huwa tunadanganywa, huko ni kudanganywa, huwa tunachanganywa. Na unajua sisi ni watu wa chini, kudanganywa ni rahisi. Sisi hatuna mamlaka.
Hali ya uchumi iko juu zaidi, hata inatushinda, hata tunashindwa tutaelekea wapi. Kila kitu, kwanza vyakula zaidi. Hata siwezi elewa, labda ni sababu ya kuonewa, maanake wale wakubwa wanakula vizuri na tunaona hata matumbo yao tukiona kwa TV, lakini sisi tunazidi kuzorota tu. Kwa hivyo samaki ndogo inaliwa na mbuta, inamezewa hapo, sawa.
Bwana, kama upande wa biashara tumeongezewa gharama iko juu sana. Kama vijana wengi hawana kazi sana sana, kama sisi vijana hatuna kazi. Mambo ya BBI yenyewe ni nzuri, tuko ndani, lakini sasa nataka isaidie vijana zaidi, hata wazee, isisaidie wale yani ama tycoon, iwe watu wa chini, hata sisi tupate ajira, tupate kazi. Kama mambo ya biashara inuke juu, lakini isiwe kama ni wale viongozi ni wanatafuta nini mambo ya viti, ndio wanatafutia mambo ya viti na mambo ya nini, kama vile wanasema sisi ni prime minister sisi ni na nini na nini. Sisi kama vijana tupate kazi. Kwa sasa naona maisha iko juu sana. Iko juu sana. Ukienda kama dukani kuna vitu iko juu. Bwana, kama mimi ni mwenye biashara natanga viazi kutoka Timboroa, naona maisha iko juu sana kwa viazi.
Sisi vijana wa jua kali tunashinda tukihangaika na biashara zile ndogo ndogo za kila siku. Sasa hii biashara iko chini sana. Ukiangalia kama sisi ni watu wa bodaboda, mafuta iko juu, iko juu sana. Alafu abiria wenyewe sasa hii anaona ile pesa walikuwa wanatulipa tuwabebe, wanaona afadhali waisave at least wapate kama maziwa kwa watoto wao, vitu kama hizo. Alafu yani biashara sasa hii iko chini sana. Alafu vijana wengi sasa hii wametupa matumaini. Wengi wetu tumesoma, kama mimi nimesoma na ni wengi tumesoma, lakini tunakaa hapa, hata ile pesa tulisoma nayo bado hatujairegesha mahali. Hata tuna feel bado tuko na mzigo. Wengine wa marafiki zetu wengine walisaidiwa kusoma, lakini bado ile pesa walisaidiwa, lakini wanaona kama wame waste. Alafu sasa tuseme uingilie kama mihadarati, umekuwa kijana huna pesa, umekuwa na matumaini yameshuka chini, unaingilia mihadarati. Kama ulikuwa umesaidiwa, yule mtu alikuwa amekusaidia anaonanga ulitupa mbao, yani hauna form. Lakini vile wewe unajisikia, unasikianga ile struggle yangu, ile sacrifice nishai make, haijai kuwa.
Kwa sababu gani? Sasa kila wakati wako kwa mikutano, si ndio? Huku wanatumia pesa nini, lakini sisi hatuna kitu tunajivunia, ni vitu tu tunaonaga tu kwa story media nini, vitu kama hizo, lakini sisi in real sense we feel it, we know it. Hapa kwa ground mazee, vitu ni tough sana. Gavana wetu tulimtuma na tulikuwa tumemwamini, lakini so far ametuangusha kwanza ile percentage nyingine kubwa hata kuliko ile gavana mwingine. Hata tunaomba Mungu tu hiyo tamu iishe, tuachane na hiyo story.
Hali ya uchumi hapa Voi ni mbaya sana. Watu wanakopa mikopo hawafaidi yenye inatakana kulipwa, juu hakuna pesa ya kutosha katika wananchi, na hata profit zenyewe tukiangalia hakuna profit zenye watu wanapata zenye watu wanaweza wakafaidi katika businesses, juu ni kama ile watu wanaenda wanafanya business lakini hazifaidi watu. Uchumi imeenda juu sana. Na kwa hali ya BBI, mimi sioni faida ya BBI juu mostly watu wa kama wabunge hivi, watu wa wale wakubwa wakubwa wamechukua advantage ya BBI na wote wamechukua uchumi wa wananchi. Kwa hivyo yule mwananchi wa mwisho kabisa, kama sisi tunanunua mali na kwenda kuuza, tunauza, sisi tunanyanyaswa sana, hatuna profit, tuko katika losses. Maisha ni ya kunyang'ana.